Tunakwenda kujifunza utukufu wa hekima. Na nataka nikwambie kwamba tunapoingia kwenye maombi ya siku tatu, utakwenda kuiona hekima ikiwa na madhihirisho makubwa mno kwenye maisha yako. Yaani kwamba hutaki kukosa hizi siku tatu, ni za muhimu sana. Kuanzia kesho. Ni mfungo tu rahisi wa masaa 12, na pia kuna nafasi ya kushiriki maji. Kwa hiyo mwili wako hautachoka. Haya ni mambo ya rohoni na yanatambulikana na watu wa rohoni. So kama watu wa mwilini wanaweza tu wakafunga kwa ajili ya afya zao, sisi watu wa rohoni ni zaidi sana. Hivyo huu mfungo sitamani hata mtu mmoja apitwe, hata mtu mmoja. Yaani kama hata hujawahi kufunga tangu mwaka umeanza, hakikisha safari unafunga siku tatu. Haleluya. Mwambie jirani yako, hakikisha unafunga siku tatu. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana hapa kila jioni. Kwa wale wenye nguvu saa 9 tuko hapa. Kwa wale ambao kuna mahali pengine una shughuli, saa 11 tuko hapa. Lakini hata kama ukielemewa, hata ikibakia robo saa, njoo nyumbani mwa Bwana. So unapita juu kwa juu, sema sasa hivi nimeona saa 1. Huwezi kujua. Pastor Juliet anacheka. Huwezi kujua hiyo robo saa Roho wa Mungu atafanya kazi na nini na wewe. So make sure unakuwepo hapa. Amina. Sasa tulijifunza kuhusu hekima. Na tulisema kwamba kuna aina 4 za hekima. Na kila mtu anajua aina 4 za hekima. Amina. Lakini pia tukaangalia maana ya hekima. Tukachambua maana za hekima tatu katika ukamilifu. Sawa watu wa Mungu. Lakini pia tukaja kuangalia thamani ya hekima. Tukaziangalia katika nyanja tofauti tofauti thamani ya hekima. Na tukaja tukaanza kuangalia chanzo cha hekima, ambapo tuliweza kudina chanzo kimoja kinaitwa kumcha Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunakwenda kuangalia chanzo cha pili cha hekima. Chanzo cha pili cha hekima ni madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi. Sasa hekima inapatikana tu kwa Mungu. Yaani huwezi kwenda popote ukaipata hekima. Inapatikana tu kwa Mungu. Na hii hekima inapokuwa kwetu sisi ndiyo inayotutofautisha. Lakini hii hekima ndio inatupa wepesi wa maisha. Hii hekima inatufanya tuyatawale maisha. Sio maisha yatutawale, tuyatawale. Yaani unajua ukiyatawala maisha unayaweza. Una majibu juu ya fedha, una majibu juu ya migogoro, una majibu juu ya magonjwa, una majibu juu ya ndoa, una majibu ya watoto, una majibu ya majirani, una majibu ya kazi, una majibu ya mifumo. Yaani wewe unatawala maisha. Sasa hekima ni kitu cha msingi. God. Kama vile nyumba haiwezi kujengwa bila msingi, ndivyo muamini hawezi kwenda bila hekima. Ndio maana maandiko yanatuambia Pata hekima, hata kama inakugharimu muda wako wote, hata kama inakugharimu heshima yako yote, hata kama unagharimika nguvu zako zote, hata kama unagharimika mapato yako yote, pata hekima, kwa sababu hekima ndio bora, ndio kitu bora. Yaani kwenye vitu vyote duniani, hekima ndio kitu bora kuliko chochote. Kule nje watu wa dunia hawana access, lakini wewe ulioko ndani umepewa neema ya kuishi hekima. So unahitaji kuonyesha unayo hekima, kwa sababu neema ya kuifikia hekima imepewa, umepewa, iko kwako. Haleluya. So tukasema chanzo cha kwanza cha hekima ni kumcha Bwana. Sasa watu wengi wanafikiri kumcha Bwana ni ushamba. Kwamba labda utaonekana hujui kuongea, hujui kuvaa, hujui kutembea, utaonekana wewe ni wajuzi. Hapana. Kumcha Bwana ndio maisha ya ukisasa. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni wa kisasa. Ya. Kumcha Bwana ndio maisha ya ukisasa. Kwa sababu haya ndio maisha ambayo unaweza kumfunua Mungu vile alivyo katika kila hatua ya maisha yako. Sikiliza, mtu akisikia neno kumcha Bwana linakuwa kama ni fumbo, ni fumbo, kwa sababu hata huko tulikotoka kwenye dini zetu hawajazoea kulitumia. Kwa unakuwa kama ni msamiati. Hata umekaa kanisani, ili neno ulisikii mara kwa mara, na unapolisoma unahisi kama alikuhusu, lakini tunapozungumzia mchaji ni wewe na ni mimi. Haleluya. Sasa mchaji ni nani? Narudia hapo, mchaji ni nani? Mchaji ni yule anayemheshimu Bwana, anaishi maisha ya kumheshimu Mungu kuliko chochote. Kwamba ni mtu unayemheshimu Mungu kwa heshima ambayo huwezi kumpa mwingine yoyote. Hivi naanza kuongea, haleluya. Mchaji ni mwenye kumpenda Mungu. Yeah. Unajua watu wanasema nampenda, nakupenda, nakupenda. Lakini kumpenda Mungu ni kiwango cha kupevuka. Mtu unaweza kukutana naye akakwambia sijaokoka lakini nampenda Bwana. Kuna mtu ameokoka yuko kanisani na hampendi Mungu. Sasa wewe hata kuokoka hujaokoka. Sema sijaokoka lakini nampenda Bwana. Ai Jesus. Mimi ukiniambia hivyo ndo naanza na wewe. Kwa sababu ulichosema yani hakiwezekani mbinguni wala duniani. Huwezi kusema unampenda Mungu afu hujampa maisha yako. Yaani mtu hajaanza safari alafu ameshaenda yuko kule. Jesus. Sikia. Tukisema tunamcha Mungu, it means tunampenda kwa roho, kwa nguvu, kwa moyo na kwa akili. Yaani wewe wote unampenda. Uko tayari kuchekwa kwa ajili yake. Uko tayari kugharamika kwa ajili yake. Uko tayari kupoteza kwa ajili yake. Uko tayari usieleweke kwa ajili yake. Haleluya. Muulize jirani yako, mara ya mwisho lini ulitukanwa kwa sababu umemfuata Yesu?
Muulize tena, kitu gani umekugharamika? Yaani umegharamika kwa sababu ya huyu Yesu. Ni kitu kipi? Haleluya. Tukisema tunamcha Bwana, tunamaanisha tunamwabudu. Mchaji ni mwabudu, worshiper. My God. Lakini tukisema mchaji, tunamzungumzia yule anayetii kwa kila namna. Mtii kwa kila namna. Hakuna kitu Mungu anasema afanye. Kwa mtu aambiwi mchaji eti tu amekuja kanisani. Hapana. Mtu aambiwi mchaji kwa sababu ameshika Biblia. Hapana. Mtu aambiwi mchaji kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaonekana labda alimtii Mungu kwa kitu kimoja. Ukumbuke tunakuita mchaji ikiwa wewe ni mtii kwa kila namna. Yaani kuanzia Januari Mungu akisema wewe unafanya. Kila anachokisema unafanya. So kwenye rekodi za mbingu unaanza kusomeka kwamba huyu ni mchaji wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo na mchana na waona wachaji mbele za Bwana. Nasema na waona wachaji mbele za Bwana. Sasa ule uchaji ndio unaokupa wewe kufunuliwa katika hekima. Naongea tena, uchaji ndio unaozaa kitu cha thamani, utajiri wa ajabu unaoitwa hekima. Sasa uchaji unapokuwepo, utaanza kuona kuna kitu kinatokea ndani yako. Unaanza kuuchukia uovu. Kuna kitu kinazaliwa, unauchukia nini? Uovu. Kwa hiyo wewe uhitaji mtu mwingine kukulazimisha acha, acha. Utaacha vingapi kwa kuambiwa acha, acha? Lakini unapokuwa mchaji, kuna kitu kinazaliwa humu, unaanza kuchukia kila kinachoitwa uovu kwenye maisha yako. Ndio maana mwenzetu anaitwa Yusufu. Kuna kitu kilimtokea, aliacha shati kwa sababu yeye maisha yake ya hekima hayakumpa tu kuwa na majibu ya Misri, lakini pia maisha yake yalionyesha kwamba hata uovu ameushinda. Kwa kila uovu ulipokuwa ukimfuatilia, ukimtega, ukimuinda, ukimtamani, hata mahali pa siri alikuwa akiushinda kwa sababu ya roho ya uchaji. Uovu ukiushinda kwa sababu ya uchaji, hata mashetani yote yanakuwa hayawezi kuoperate kwenye maisha yako. Yakikuona yanaiona nuru isiyofikiwa na uharibifu. Mashetani yakikuona yanatetemeka, yanasema tuna nini na wewe? Umekuja huku kututesa. Kwa mashetani anaanza kuhangaika, sio kwa sababu unakemea, ni kwa sababu ya uchaji. Haleluya. Naongea na kanisa la Bwana. Kwa kuna uovu ambao inawezekana bado una struggle nao. Lakini nataka nikwambie, ongeza kiwango cha uchaji. Utaanza kuona hata utajua umeenda wapi, kwa sababu hautakutumia tena kwa njia yoyote. Unajua, unafika mahali hata mdomo wako hauwezi kutukana tusi dogo wala kubwa.
Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, yani huwezi kutukana, haipo. Unajua haipo, haipo. Haleluya. Kwa sababu tayari ndani yako pamesha develop namna ya Mungu. Kwa hiyo uovu hauna mahali pake. Kwa hiyo mtu ulichokijaa ndicho unachokitoa. Kwa ule uchaji unakusaidia kufunua uungu kwenye maisha yako, na ule ubinadamu unapotea mpaka unayayuka. Kwa hiyo zile tabia na mwenendo na hekima za kibinadamu haziwezi kufanya kazi kwako. Unavyoendelea unaanza kujiona hata uovu wa kusema uongo. Kwa sababu unajua kusema uongo sio hekima ya Mungu. Kusema uongo ni hekima ya kibinadamu na ni hekima ya kimashetani na ni hekima ya ulimwengu. Yaani Mungu hayumo ndani ya uongo, kwa sababu uongo una baba yake. Haleluya. Uongo baba yake ni shetani. Kwa mtu anayesema uongo anamtumikia baba wa uongo. Kwa hiyo tunapoanza kuwa wachaji, kuna kitu kinatokea. Uongo hautumiki kwenye moyo wako wala kwenye kinywa chako. Yaani uko tayari useme kweli hata kama itakugharimu, utasema ukweli. Haleluya. Kwa sababu ukweli unalipa, lakini uongo unaua. Na sisi sio wana wa uongo. Sisi ni wana, ni zao la kweli. Na ule uchaji unatufunua kwamba yule atasema ukweli, yule atasema ukweli, yule atasema ukweli, atasema ukweli. Lakini wana wa dunia wamebobea katika uongo. My God. Unaweza kumkuta mtu kwenye basi, mmepanda basi moja. Na hapo mko Mbezi Beach. Anakuambia, niko Temeke studio hapa, niko Temeke studio. Jesus. Mtu anaongea na mtu, mko Mbezi, yani mnapita barabara ya Mbezi, yeye huko anakuambia, unamsikia, tuko Temeke studio, Temeke stereo, tuko Temeke stereo hapa, ndio, karibu nafika, karibu nafika. Jesus. Yani mtu kabobea. Hata mahali hutaki kusema uongo, lakini ndicho kilichokujaa. Leo nawaona wachaji katika Kristo Yesu. Nasema nawaona wachaji katika Kristo Yesu. Nasema tena nawaona wachaji katika Kristo Yesu. Naiona neema ya uchaji juu yako. Sikia, chanzo cha pili cha hekima ni kuwa madhabahu ya maombi. Na tumesoma hilo andiko. Anasema mtu wa kwenu. Namba 5 weka. Anasema mtu wa kwenu. Very, very specific. Mtu wa kwenu. Yaani mtu wa kabila la Mungu. Mtu wa kwenu aliyeoshwa kwa damu. Mtu wa kwenu aliyezaliwa mara ya pili. Mtu wa kwenu mchaji akipungukiwa na hekima, anasema na aombe dua kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya maisha ni mengi, ni mengi. Na kuna mambo yanatokeaga hamna mtu amepanga. Ya unajikuta tu unakabiliana kitu. Hamna mtu amepanga. Sasa unajua hapa nifanyeje? Nifanyeje? Hapa nafanyaje? Kuna mama mmoja yeye alipungukiwa na hekima kwa sababu mme wake alimwambia asubuhi tusichote maji, twende ibadani, tukitoka ibadani basi tuwe huru kuchota maji.
Mama akasema hapana, kuchota maji kwenye jua kali hapana. Tuchote maji yawe ndani, tukitoka ibadani tunaendelea. Baba akasema mtu achoti maji hapa. Mama akasema hatuendi bila kuchota maji. Hey! Sasa mama anamwambia dada wa kazi, usivae, chukua ndoo kachote maji. Baba anasema hapana, uendi kuchota maji. Nakwambia wewe unahisi hicho kitu ni kidogo, lakini kilikuwa kimebeba kuvunja ndoa. Yaani hicho kitu wakafika mahali wakasema, chagua, unaondoka na nini? Chagua. Yule mama akasema, nachukua TV, nachukua friji, nachukua makochi, nachukua kitanda, nachukua meza, nachukua masofa. Aliacha nini? Hey. Alichukua vyote. Sasa anavichukua alafu hana mahali pa kuvipeleka, hajajiandaa, kitu kimetokea. Anamgongea jirani. Ndio maana asubuhi tuliomba maombi hapa, tunajifarakanisha na roho ya kupanga. Jesus. Sikia, huyu mama ajui vyombo anapeleka wapi, akamgongea jirani. Jirani, oh, mambo yameharibika huko, sina mahali pa kuweka vyombo. Vyombo gani? Sofa, friji, TV, redio, meza, hey, vyote. Na yeye huku jirani naye kajaza, na mimi sina mahali pa kuviweka. Vikatolewa vyombo vikawekwa uwanjani, havijui pa kuelekea. Kabla hajapata uelekeo, roho yake ikamwambia nenda kwa mama. Kwa nikamuona mtu anakuja kwa spidi ya mashine. Jesus. Sema nini tena? Asubuhi asubuhi, spidi ya mashine. Muulize jirani yako, umewahi kutembea spidi ya mashine? Unajua unaenda unajihisi ufiki. Ukipiga hatua unaona haitoshi. Jambo limekukaa, huna hekima. So akafika mama, mimi nimeamua yaishe yaishe, ndoa basi, ndoa basi. Nikamwangalia. Nikamwambia hivi, kabla hujaendelea kuongea, kwanza karudishe vyombo. Haleluya. Nikamwambia kwanza karudishe vyombo, alafu ndo tuongee. Sasa ameenda akarudisha vyombo. Sasa wakati arudisha vyombo kamaliza, mume wake anapiga. Anampigia yeye, anapiga. Dia, ugali tayari. Hivi unaelewa? Lakini ndio ndoa ilikuwa inaondoka. Biblia inasema mtu wa kwenu ikiwa amepungukiwa hekima na aombe. Yaani huna hekima, hujui cha kufanya kwenye jambo fulani, anakuambia omba. Usichukue hatua kabla hujaomba. Unaweza kufanya makosa yatakayo kugharimu. Unaweza kuingia kwenye jambo ukaharibu, yakawa ni maisha ya majuto na uwezi kurudi nyuma. Nakwambia unaweza kufanya kitu kikawadhuru mpaka watoto wako. Unaweza ukafanya kitu jamii yote ikabakia mdomo wazi. Kwa anakuambia kweli kuna kitu, kweli kuna kitu kimetokea. Anakuambia usichukue hatua, omba upate hekima. Unafanyeje hapo? Unafanyeje hapo? Yaani angekuwepo Mungu katika hili angefanyaje? Ndio unatakiwa upate hicho kilichopo kwenye moyo wa Mungu ili ugeuze haya mazingira yaliyoko mbele yako. Haleluya. Hapa nataka nikuambieje kwamba hekima, yani majibu ya hali, majibu ya maisha yanapatikana kwenye madhabahu ya maombi.
Inasema, tutasoma. Fungua Yeremia 33 mstari wa 3. Karibu.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana asifiwe. Huyu Yeremia tunapomsoma lazima twende kwenye vina, kwa sababu anazungumzia maombi. Anasema niite nami nitakuitikia. Very unique. Niite nami nitakuitikia. Ukisoma haya maandiko ya Yakobo, anaanza kuonyesha kwamba kuna mwingiliano wa ili andiko la Yeremia na andiko la Yakobo. Kuna mwingiliano. Angalia, anasema na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Na huku anathibitisha ombeni, niite nami nitakuitikia. Huku anasema omba, alafu mimi Mungu nitakupa kwa ukarimu, wala sitakuzungusha. Nitakupa kwa moyo wangu wote, wala sitakuchelewesha. Very unique. Sasa ukimsoma Yeremia anakuambia niite, nitakuitikia, nami nitakuonyesha majibu, nitakuonyesha mambo makubwa. Sikuonyeshi matatizo unayokabiliana nayo, na kuonyesha mambo makubwa yatakayoondoa tatizo. Haleluya. Mambo makubwa, anasema kwa Kiswahili anasema mambo makubwa na mazito. Kwa Kiingereza anasema great things, great and mighty things. Mambo makubwa na yenye uwezo. Kwa Kiswahili anasema mambo makubwa. Sasa Mswahili ukimwambia mazito, anaona nikija huku pia kuna matatizo, kuna mambo mazito huku. Lakini tafsiri tu ya Kiswahili ilienda huko, ila anataka kuzungumzia, atakuonyesha mambo makubwa na ya uweza wa ajabu atakuonyesha, ambayo hayo yanakuja kuondoa tatizo lililopo, yanakuja kuondoa swali lililopo, yanakuja kuondoa ugumu uliopo, yanakuja kuondoa tanzi iliyokukuta, yanakuja kuondoa sintofahamu. Kuingia kwenye madhabahu ya maombi shingapi? Ni shingapi? God. Sikiliza, haikugharimu chochote. Kuingia kwenye maombi haikugharimu hata senti. Ni wewe tu kuchukua hatua. Haleluya. Ni wewe tu kuamini. Na Mungu anakuambia, umepungukiwa na hekima. Maombi yako mbele yako. Maombi yako mbele yako. Sio watu wa kuombee. Maombi yako mbele yako. Omba nawe utapewa hekima. Haleluya. Haleluya. Na waona wanaopewa hekima na Roho Mtakatifu. Sikiliza, hautakuwa na stress. Hautashuka moyo. Hautakata tamaa. Hautachanganyikiwa. Hautaelemewa. Hautadhoofika. Hautakosa usingizi. Kwa madhabahu ya maombi itakupa majibu. Sikiliza. Danieli alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Ukienda Kuangalia sinema ya Danieli, utamuona mtu ambaye alikuwa mpole, mtu wa kazi, mpenda watu, mtu mnyenyekevu, mwaminifu. Yaani hakuna sifa ya Mungu alikuwa hana. Tu ile picha walioitumia kuonyesha Danieli alikuwa hivi, yaani ule uhusika wameupatia. Lakini Danieli aliwahi kukutana na kitu. Muulize jirani yako, umekutana na kitu ambacho kinahitaji hekima? Yaani kuna mahali unakutana na kitu, akili inafika mwisho. Ukimwangalia jirani hana majibu, ukiangalia shangazi hana majibu, ukiangalia dada mkubwa hana majibu, ukiangalia mwalimu wako hana majibu, ukiangalia marafiki zako hawana majibu. Lakini Mungu anasema, mimi Mungu ninaijua njia ya hekima, na mimi Mungu naijua hekima. Kwa hiyo yeye sasa anakuita kwenye maombi ili akukutanishe na hekima, ili usifike mahali ukakata tamaa, ukachoka maisha. Sisi watu wa Mungu hatuna nafasi ya kuchoka maisha. Hey, my God. Kwa sababu hakuna ugumu unaotuliza, haupo. Haleluya. Mimi nakwambia kama una machozi, lia kwa sababu Mungu ni mzuri. Haleluya. Yaani tukifika hapa kanisani, wakilianzisha hapa juu, machozi yako yote, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana. Ai, ai, ai. Jesus. Huyu Danieli aliwahi kukutwa na kitu. Akasikia mfalme anataka kuwaua watu, waganga, wachawi, wanajimu, wapiga bao, wasoma nyota. Kwa nini anataka kuwaua mfalme? Kwa sababu hawana majibu juu ya jambo ambalo kwake ni gumu, yeye mwenyewe hana majibu, lakini analazimisha hawa hapa watambuzi wawe na majibu. Lakini nataka nikwambie, mtu kama jambo Bwana amelificha, huwezi kulipata kwa njia yoyote isipokuwa Bwana amelifunua kwako. Maana mambo yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, lakini mambo yaliyofichwa ni ya Bwana. Na Bwana huwafunulia hao aliowakubali. Bwana asifiwe. Ndio sasa aliyemkubali ni nani? Ni wewe aliyekuita kwenye maombi. Huko kwenye maombi anataka akufunulie vitu ambavyo wengine kule hawawezi kufunuliwa. Hey, haleluya! Naiona neema madhabahu ya maombi mahali fulani. Sikia, huyu Danieli akiwa hapo, maana yashatangazwa mauaji, Danieli akasema, naomba msimamizi umwambie mfalme anipe muda, anipe muda. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu anaiamini madhabahu ya maombi ina majibu. Ampe muda ili iweje? Ampe muda ili iweje? Anampa muda akiwa anataka kuikabili madhabahu ya maombi. Wewe unaweza kufikiria kwamba Maombi ni ya wazee tu. Maombi ni ya watu wasio na kazi. Maombi ni ya watu wasioeleweka. Ndugu yangu, unajikosesha mengi. Madhabahu ya maombi inazalisha hekima za kiungu. Inatoa majibu. Madhabahu ya maombi inafungua vifundo, inafungua mafumbo, inafunua siri za moyo wa Mungu kwa ajili ya watu wanaoiendea. Kuna mambo hutayajua kama hutaingia madhabahu ya maombi. Anasema umepungukiwa na hekima na uombe. Kwa Danieli akaona watu wote hao wanajimu, wapiga bao wote wamepungukiwa na hekima, lakini hawana access na madhabahu ya maombi. Hawana access na yeye ana access. Jesus. Mwambie nako, mimi nina access. Haleluya. Kwa nini usimtukuze Yesu? Kwa sababu una access. Watakatifu, mchana wa leo unaweza ukawa na kitu unacho, lakini hujui ukitumia. Nakwambia. Na unaweza ukawa na kitu pia hujui kama unacho, lakini Bwana amekukaribisha. Anasema haujaomba, haujaomba hata sasa. Ombeni, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Anasema ni yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nge? Ni yupi? Au akimuomba yai atampa nyoka? Ni yupi? Alikosekana. Hakutokea hata mmoja. Mpaka leo hata sisi hakuna mtu mtoto wake akikuomba yai mtoto wako utampa nyoka. Mpaka leo haipo. Dunia imeenda imepinduka na kupinduka. Watu wana roho mbaya, lakini hakuna mtu anampa mtoto wake nyoka wakati alimwomba yai. Kwa sababu kanuni inasema pia sisi wanadamu tunajua kuwapa vyema watoto wetu. Sasa Mungu anasema si zaidi sana mimi baba yenu mwenye mbingu nitawapa mema hao waniombao, nitawapa hekima, nitawapa majibu, nitawapa njia, nitawapa matokeo, nitawapa vile ambavyo dunia haiwezi kuwapa. Very unique. Kwa Danieli akamwambia msimamizi, nipe muda, nipe muda, kwa sababu maombi yanahitaji hii muda. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi yanahitaji nini? Yanahitaji muda. Alipoingia kwenye maombi, huyu jamaa Danieli alikuwa na marafiki. Alikuwa na marafiki zake. Akawashirikisha jambo amelikuta kwa mfalme. Mfalme ana stress, viongozi wa juu wana stress, wanaomzunguka wana stress, mji wote una stress, watu wote wako sasa. Sio tu kama huyu mfalme alichokiona hakijapata majibu, lakini sasa katangaza mauti. Katangaza mauti. Na hao waliotangaziwa mauti wana familia, lakini hao waliotangaziwa mauti pia wana wateja. Kwa stress mji mzima. Danieli akasema, Bwana, ili jambo la mfalme tuombe. Yani simple like that. Ili jambo la mfalme tuombe. Haleluya. Wakaingia kwenye maombi. Rasha daraba satayadaba. Ezaradabarakatayadaba. Anderemozatayadabarataya. Eseketaradabaratadaba. Oriadabarakataradabarada. Azekeneneneze baradada. Ujaradaba zegeredeze dero yadara. Oriondere wobo sekete hehe. Yora da da do seketarada. Oh siadaredese. Hehe. Shara na no no seke. Mbingu zikafunguka. Haleluya. Hazikufunguka kama show. Zilifunguka zikiwa na majibu.
Akapewa kitu chote. Bwana asifiwe. Akapewa kitu chote kama alivyoona mfalme, akapewa kitu chote. Kulipokucha akaenda sema naingia sasa. Naingia. Unaingia unacho, naingia, wewe nipe njia, naingia. Nina majibu. Haleluya. Kayatoa wapi? Sio dukani. Hey. Kayatoa wapi? Sio shimoni. Kayatoa kwenye madhabahu ya maombi. Leo nakuachilia katika neema ya maombi katika jina la Yesu. Maombi yako yaliyoibiwa na yarejesha kwa jina la Yesu. Ule ukuta uliojengwa usiombe leo na ubomoa kwa jina la Yesu. Yale malango yaliyonena kwamba hautaomba leo nayaondoa. Roho za uzito katika kuomba naziondoa. Ugumu wa maombi na ukomesha kwa jina la Yesu. Hey! Kwa sababu humu kuna majibu, kuna majibu. Haleluya. Naongea kuna majibu ambayo wanadamu hawana, wafalme hawana, wenye hela hawana, wakuu hawana, wenye majina hawana, wazazi wako hawana, majirani hawana, unaoamini Jehova. Kuna majibu. Danieli akaleta majibu, mji ukawa shwari. Bible inasema Danieli akaonekana ni mtu wa kufaa mara kumi. Mara kumi, kwa sababu alikuja na majibu, akatambulishwa ni mtu anayefaa mara 10 kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko wanajimu, kuliko wapiga bao, kuliko wasoma nyota. Haleluya. Yaani wewe mtu hawezi kukuoanisha wewe na mganga. Unampita sio mara 10. Hey, haleluya. Haumpiti mara 10. Unampita mara elfu, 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 elfu. Kwa sababu kwanza mganga hawezi kukusoma. Wewe ni nuru isiyofikiwa na uharibifu. Hawezi kukusoma. Nakwambia ukitokea hivi vibao vyake vinatiwa giza. Hawezi kukusoma. Au mnaogopa? Mbona naona mnatetemeka? Jesus, ndivyo ulivyo. Akahesabika Danieli kwamba yeye ni mtu wa muhimu mara 10. Ina maana waganga walivyokuwa wanamuona wanatetemeka. Hatuna majibu, ana majibu. Na tungeuawa, yani sisi ni maiti, lakini aliyetufanya tuendelee kuishi ni huyu Bwana Danieli. Na kilichotusaidia tuishi ni kwa sababu ya maisha yake ya kuomba. Haleluya. Sasa tunaposema kwamba tunapohitaji hekima tunatakiwa tuombe. Sasa tunaombaje? Tunaombaje? Tunaombaje kwenye madhabahu ya maombi ili hekima izaliwe? Tunaombaje? Tutasoma hapo mstari wa 6 na wa 7. Yakobo 1 mstari wa 6 na wa 7. Karibu.
Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asiyedhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa lengo la kuomba ni ili upate. Na baba yetu ni mkarimu. Mkarimu kwa maana kwamba yeye anafurahia kutupa. Mkarimu kwa kwamba yuko tayari kutupa. Na ni mkarimu kwa kuwa yeye ana uwezo, yani uwezo wa kutupa anao. Haleluya. Na ni mkarimu kwa sababu yeye katika umilele anaishi kutupa. Yeye ni Mungu, Is our provider.
Kwake mambo anayotupa atupi kivuli, atupi kopi ya mambo, atupi mambo yaliyochuja, mambo yaliyotumiwa, mambo yaliyo expire. Kwake Mungu kuna OG. Kila anachotupa ni genuine, ni genuine, kitu halisi kinatoka kwake moja kwa moja kwako. Mungu hakupi kilichotumiwa na mwingine akakichoka ndo anakuletea. Kinatoka kwake moja kwa moja, brand new, anakiachilia kwako. Kwake hakuna kivuli cha mambo wala hakuna kugeuka geuka. Kila anachokitoa anatoa kilicho chema na kikamilifu kwa ajili ya watoto wake. Anaitwa mkarimu. Haleluya. Na watu wote wanaoiendea hekima wanauona ukarimu wa Mungu, kwa sababu lazima watoke na hekima. Lazima watoke na hekima. Haleluya. Ndio maana unamuona jamaa anaitwa Daudi. Hajawahi kushindwa vita kwa sababu ya madhabahu ya maombi. Hajawahi. Moja ya kitu kinarekodiwa kwa huyu mtu, huyu mtu anaitwa Daudi, hajawahi kushindwa vita. Lakini alikuwa anaipata hekima ya kuwashinda maadui kwenye madhabahu ya maombi. Haleluya. Alikuwa tu ainuki kichwa kichwa, ainuki amekurupuka, ainuki tu, hapana. Anajua nini atasema, anielekeze ili nipate, nikifika tu nimeshinda. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona alipoenda kwa Goliati, hakwenda kwa sababu amesoma. Hapana. Alikuwa ni kijana mdogo, lakini alimtokea Goliati na mawe matano. Oh, Mungu alikuwa anataka kuihukumu miungu mitano ya Wafilisti. My God. Sasa ile miungu mitano yote ilikuwa inafanya kazi ndani ya nani? Anaitwa nani? Goliati. Sasa Goliati yeye hajui kwamba anayeshindana naye ni wa madhabahu ya maombi. Hajui. Yeye alishaona. Ndio maana alikuwa anaenda tu, alikuwa anaenda. Goliati mkubwa, alafu huyu hapa kimwili hatoshi. Lakini katika ulimwengu wa roho yule Goliati ndo alikuwa mdogo. Ndio maana Mungu akasema ni jiwe tu laini litamtosha. Ni jiwe tu laini. Alafu amejikava kila mahali, kajikava kila mahali, kajikava. Lakini pamoja na kujikava, Mungu ni Mungu. Haleluya. Mungu ni Mungu, anaweka njia pasipo na njia. Aliporusha ili jiwe moja likapekenyua helmet ikapanda, alafu jiwe likaingia taa laini, lakini lilikuwa na Bwana. Haleluya. Ndivyo utakavyoshinda vita kilaini ukiwa kwenye madhabahu ya maombi. Sasa unaombaje? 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 Ila na aombe kwa imani, na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka hana sifa nzuri, ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Maana mtu kama huyo asitarajie ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo sisi ili tuweze kupokea utajiri wa hekima, kuna kitu kinaitwa kuomba kwa imani. Very important. Sasa mtu akisema anaomba kwa imani, cha kwanza anaomba katika ufahamu wa neno. Anaomba katika ufahamu wa neno.
Kwamba anajua Mungu kasema hekima ni fungu lako, ukiomba na kupa. Anajua ni Mungu anasema kama nimepungukiwa na hekima niombe. Kwa hiyo mtu mwenye imani anakuja kwa neno la Bwana. Ni neno la Bwana limemwambia njoo uombe. Anajua, anaufahamu. Amina. Namba mbili, mtu wa imani ni mtu anayekwenda kwenye madhabahu kwa uhakika. Anakwenda kwa uhakika. Imani kuwa na uhakika. Unakwenda kwa uhakika. Yaani uendi kama vile una sita. Sio kama vile uamini. Sio kama vile unajua hawezi. Yaani una uhakika kwamba nikienda hapa lazima nitoke na hekima. Kwa sababu yeye Bwana ni mkarimu na ameniambia atanipa, ni mkarimu. Haleluya. Sikia, namba tatu, mtu mwenye imani huwa anaenda kwenye madhabahu kwa ujasiri. Unaenda kwa ujasiri, uhakika na ujasiri, uhakika na ujasiri. Unajiamini, unajiamini kwa baba yako, unajiamini, unajua, una ufahamu, unajiamini. Sio mara ya kwanza kukupa hekima, sio mara ya kwanza. Una ma reference. Wewe sio mtu wa kwanza kupewa hekima, lakini wako waliotangulia, waliopewa hekima na ikawapa kufanikiwa. Unaenda pia kwa ujasiri. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtu huyu anapokwenda katika madhabahu maombi akiwa na imani, huyu mtu kinachoonekana ndani yake kitu kingine, anakuwa moyo wake wote uko kwa Bwana. Moyo wake wote uko kwa Bwana, kwamba hana alternative option, hana njia mbadala. Hakuna mahali kwingine ambako anaweza akasema akishindwa Bwana nitaenda huko. Yaani akienda kwa Bwana ndio moyo wake wote, hana njia mbadala. Hivi hapo nimeongea eh? Jesus. Yuko focused, yuko focused, yuko focused. Ndio unawaona watu kama kina Hana walitoka na majibu. Haleluya. Kina Hezekia walitabiriwa kufa, lakini walipogeukia ukuta wakatoka na maisha, kwa sababu ya imani. Hii madhabahu ina utajiri wa ajabu, ina nguvu za ajabu. Unaendaje? Mungu sio patapotea, unaenda kubahatisha. Mungu sio mbashiri. No, unapokwenda kwake lazima upokee. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Uhakika. Naiona neema katika Kristo Yesu. Nasema naiona neema katika Kristo Yesu. Unataka hekima ya kazi, ingia madhabahu ya maombi. Unataka hekima ya ubora, ingia kwenye madhabahu ya maombi. Unataka hekima ya kutambua vitu, ingia kwenye madhabahu ya maombi. Unataka hekima ya kuweka njia, hekima ya ndoa. Yes, hekima ya ndoa ni ya muhimu, kwa sababu mfumo wa ndoa unaendeshwa kwa hekima. Kama hakuna hekima, mfumo wa ndoa unazalisha maumivu. Hawa watu wawili wamekutana, wana meno mangapi? 32. Huyu amekuwa kivyake, amekuwa kivyake, amekuwa kivyake. Leo ghafla tunaishi pamoja na tuelewane na tuendane, tusikilizane, tuchukuliane. Jehova, unahitaji hekima. Haleluya. Ili mmoja akiinuka wewe unainama. Unaelewa? Ili mmoja akisema wewe unanyamaza. Oh God. Ili mmoja akianza kushambulia wewe unamfunika. Kuna Hakuna namna ili ndoa iwe na amani, hekima. Ndio maana Bible inasema mwanamke ili aijenge nyumba yake anahitaji hekima. Na mwanaume anaagizwa, ewe mwanaume, ishi na mke wako kwa akili. Hii akili ambayo mwanamume anaambiwa sio akili kwamba hana akili labda anaokota makopo. Mtu amevaa vizuri lakini anaambiwa ishi na mke kwa akili. Sasa ni akili gani? Akili ya Mungu ambayo ndio hekima. Kwa ulimwengu wa ndoa ni ulimwengu wa hekima kwa hekima. Yeah. Na una majibu, yaani una majibu. Lolote linalotokea una majibu. Unajua kunyamaza, unajua kuchukulia, unajua kusamehe, unajua kufunika, unajua kuhifadhi, unajua, yani unajua. Haleluya. Yaani hekima the way inavyofanya kazi ni kama mtu unakuwa kama professional. Yaani kitu umekisomea, unakuwa mtaalamu mbobezi juu ya jambo. Naiona neema ya maombi inafanya kazi. Nasema naiona neema ya maombi inafanya kazi. Sasa tumalizie. Sasa Suleiman ni mtu ambaye anahesabika katikati ya viumbe. Aliwahi kuishi hekima ya Mungu katika viwango vya juu. Lakini tuangalie aliipata wapi? Aliipata wapi? Tutasoma maandiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 12. Tumefika? Tutasoma.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako.
Tusome wote sasa. Moja, twende.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Sasa huyu Suleiman unavyomuona lazima uone kitu cha ajabu ndani yake, kwamba alipata wapi ufunuo wa kuomba hekima. Ukisoma maandiko vizuri utaanza kuona kwenye kitabu cha Mithali, Daudi anamwambia Suleimani mwanae, mwanangu, ishike hekima, ipende hekima, itafute hekima, ukiikumbatia itakukumbatia. Ukiipata hekima itakukuza. Ukiipata hekima itakutukuza. Hekima mwanangu itakuheshimisha. Hekima itakupa nguvu ya kuamua. Hekima itakupa utajiri. Hekima itakupa nguvu dhidi ya adui zako. Hekima itakupa afya njema. Hekima itakuburudisha. Hekima itakupa kibali. Sasa unajua Kiujazacho moyo ndicho kinafanya nini? Ndicho kinachokutoka. Biblia inasema mtu unena kile kiujazacho moyo wake. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Mungu anamuuliza Suleimani, omba utakalo. Hajamwambia Suleimani niombe hekima. Anamwambia omba utakalo. Kwa hiyo kulikuwa na uchaguzi, Suleimani angeomba chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mchana wa leo hivi Mungu aikutokea akwambia, mwanangu, hebu niombe utakalo, wewe utaomba nini? Kama moyo wako umejaa magari, utaomba magari. Kama moyo wako umejaa mchumba, Jesus, hey, utaomba mchumba, nakwambia. Hey. Kama moyo wako umejaa hela, mwambie Mungu nipe hela, nipe hela Baba. Shilingi ngapi? Usemi shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Oh, nipe tu hata 300,000. Suleimani aliomba kitu, mbingu ilisimama. Aliomba kitu kikubwa kuliko vyote. Kikubwa kuliko vyote. Haleluya. Kile kitu ambacho bahari ilipoulizwa ikasema, haikai kwetu. Huyo hekima hakai kwetu. Mauti akaulizwa, wewe una hekima? Akasema, hekima niliwahi kusikia uzushi habari za hiyo hekima, lakini niwaambie ukweli, huyo hekima hakai kwangu. Wanadamu duniani huko akaulizwa, wewe hekima anakaa kwako? Akasema, mimi hata simjui, simjui. Wakaenda wakamuuliza vito vya thamani, vito vya thamani. Vito vikasema, yani sisi wote, sisi wote, sisi wote vito vya thamani, sisi wote madini yote ya dunia nzima yangekusanywa yakachimbwa kila mahali, alafu yakaambiwa wewe ndio utakuwa thamani ya kununua hekima. Bado sisi madini hatuwezi kununua hekima. Sasa mbingu inasikia huyu mtu anaomba cha thamani kuliko vyote ambacho ukikipata hicho, hela zinakuja. My God, afya inakuja. Maadui wanapiga stop hapo. Haleluya. Nguvu ya maamuzi inakuja, amani inakuja, kicheko kinakuja, kibali kinakuja, utoshelevu unakuja, neema zinakuja. Haleluya. Ukipata hekima umepata vyote, umepata vyote. Kwa nini asubuhi ukiamka usianze kwanza kuomba hekima? Kwa sababu hekima ndo mlinzi, ndo mlinzi. Yaani ukiomba hekima umeomba ulinzi. Hekima ni mlinzi anayepiga, yani kazi yake ni kuoffense na kudefense. Ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kukukinga. Haleluya. Rohoni, mwilini, hekima anaitwa. Ukimtaka huyo, yani kila asubuhi, Baba nipe kiwango kipya cha hekima. Naitaka hekima asubuhi ya leo. Naitaka hekima ya kusema, hekima ya kuwaza, hekima ya kuamua, hekima ya kutenda, hekima ya kushughulika na mambo ya watu, hekima ya kuvuna fedha, hekima ya kudili na watu, hekima Baba, naitaka hekima asubuhi ya leo. Baba nipe kuinywa, nipe Baba kuimeza, nipe kuivaa hekima, nibatize ndani ya hekima. Haleluya. Ukitokea hivi wachawi wanajigonga miguu wenyewe. Mchawi mzee anakuamkia shikamo, shikamo.
Haleluya. Unashangaa mtu ana miaka 80, alafu wewe una miaka yako 30, unatupiwa asubuhi shikamo, ujue kachanganyikiwa. Jesus. Na bado watachanganyikiwa sana. Haleluya. Wakija kuiba hela, chuma ulete. Hela zao zitabaki. Hela zao zitabaki. Badala ya chuma ulete, itakuwa ni chuma upeleke. Hela zao zitabaki. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Wakija kutupa magonjwa, wakija kutupa magonjwa, hey, my God, watakutana na madhabahu ya uzima. Magonjwa yakitupwa yanadunda, yanadunda, yanakataa, yanataabika. Umetuleta wapi hapa? Umetuleta wapi hapa? Atavamiwa mwenyewe. Wanasema back to the sender. Yatamrudia mwenyewe. Piga kelele kwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Naiona neema ya hekima imeachiliwa juu yako. Nasema naiona neema ya hekima imeachiliwa juu yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Anza kuita hekima. Anza kuita hekima. Inua madhabahu ya maombi sasa. Anza kuita hekima kwa watoto wako, kwenye malango yako, kwenye hatua zako, kwenye kazi zako. Nataka uite hekima. Sijawasikia watu wanaopaza sauti na kusema leo najibatiza kwenye hekima, najinywesha hekima, najivika hekima, najitafsirisha ndani ya hekima, ninajizalisha ndani ya hekima, ninajiumba karabasatayana eseketaria da barada randere mozeketayana esatara da barakatia oseketaranama rika mazeteteria da baya opekeseketa aseketarianama uria katetere de basanama opia katetara yekatari aseketeria satara opekesataranaya eria na barada. Naitaka hekima Baba, naitaka hekima katika kuwaza, hekima katika kuamua, hekima katika kusema, hekima katika kutenda, hekima katika utendaji, hekima katika kuchukua hatua. Naitaka hekima Baba, hekima izidio mifumo ya wanadamu. Roho ya majibu, roho ya majibu iniambate, roho ya majibu iniambate. Roho Mungu Baba, katika hili nipe hekima, katika hili nipe hekima, nipe hekima Bwana. Orianda raba reko bazataya. Inua sauti yako, inua sauti yako, mwite hekima, mwite hekima, akayaue magonjwa yanayokutafuta, akaue umasikini unaokutafuta, akaue uovu unaokutafuta, akaue kukataliwa kunaokutafuta. Rabasataya nama eseketaria ribazataya. Omba hekima ya kimaongozi, omba hekima ya kuwaongoza watu, omba hekima ya kwenye ndoa, omba hekima juu ya watoto, namna ya kuwalea, omba hekima juu ya kutumia fedha, omba hekima juu ya kupata fedha, omba hekima juu ya kushughulika na mambo, omba hekima juu ya migogoro, omba hekima juu ya msamaha, omba hekima radaba eriadaba opekazadaba rikomozeta anderamaya epiagadaba oparadaba. Leo nitofautishwe, leo nitofautishwe, leo nitofautishwe. Hekima ilimuinua Suleimani akawa mtu mkuu duniani. Leo ninaita neema, ninaita neema Baba, na ukunjua moyo wangu, na utaka moyo wa hekima, na utaka moyo wa hekima, naitaka roho ya hekima, ninyweshe, nibatize hekima. Ora na mayezada eseketaria daba randerebobosa rikana mareketaya Opekesariabaya arianabaye ketara opekezadiadaba. Baba yangu, Baba yangu, nimepungukiwa na hekima, ninakuja kwako Jehova. Roho ya majibu, roho ya majibu. Baba yangu, nimekataa kuwa yule yule, nimekataa kuwa vile vile, nimekataa kuzunguka pale pale, nimekataa kipato kile kile, nimekataa lugha ile ile, nimekataa Baba Jehova, siko tayari kuchanganyikiwa, siko tayari kuchoka. Leo naitaka hekima. Aria barara seketara rena marataya rika mazete opeke zadarama rako seketa. Sikusiki. Omba hekima, omba hekima, omba hekima kwa nguvu zako zote.
Yesu, Roho Mtakatifu, tunaitaka hekima yako, ile hekima yako, hekima yako, hekima yako kwenye maisha.
Chukua muda, chukua muda, chukua muda.